Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unaendelea muda huu katika nchi ya Saudi Arabia, mchezo wa kimataifa wa kirafiki, basi ni mchezo ambao umekutanisha timu ya taifa ya Sudani dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, ambapo mchezo huu unachezwa katika uwanja wa King Fahd, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mpaka sasa tunavyoongea mchezo huu matokeo ni sare ya 0-0, ambapo mchezo huu mpaka sasa tunavyoongea upo katika dakika ya 23 na tunashuhudia kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeweza kuanza. Basi golini ameanza Beno Kakolanya, kuna namba 2 akianza Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 3 akianza Ibrahim Abdullah Bacca na namba 4 akianza Dickson Job, huku namba 5 akianza Novatus Dismas. Lakini Haji Mnoga ameweza kucheza kama kiungo namba 6, namba 8 wake akawa Mzamiru Yassin, huku namba 10 akianza mchezaji Sospeter Bajana. Lakini kwa upande wa namba 9 ameanza George Mpole, Mbwana Ali Samatta akicheza namba 11, Simon Msuva akicheza katika winga wa kulia hapa winga namba 7. Lakini wachezaji wa akiba ambao wameweza kuanza katika mchezo huu kuna golikipa Metacha Mnata, Saada Nasoro, Israel Mwenda, Abdurazak Hamza, Nickson Kibabage, Clement Mzize, Kibu Dennis, Mudathir Yahya, Abdul Suleiman Sopu, Abdi Banda, Abdul Malik Zakaria na Baraka Majogori. Hiko ndicho kikosi cha kwanza ambacho kimeanza muda huu katika mchezo wa kirafiki wa ngazi ya kimataifa ambao unaendelea pale katika nchi ya Saudi Arabia. Nenda eneo la comments kama unaitakia Tanzania ushindi katika mchezo huu, like video yetu kisha share ili uweze kuwa kwanza kupata matokeo yale ambayo yatakwenda kujiri katika mchezo huu wa Tanzania dhidi ya Sudani. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.